Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta? Ah, mlifuta.
Please.
Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
It's okay, it's okay. We are supposed to be
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, ah. Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Si huyu ndo
Leta simu.
Unataka kunichapa?
Allow me to Hello?
Hebu sit down.
Allow me. Who told you?
Sit down.
Me, I don't fight with pregnant women. I don't fight with
Sit down.
Who told him I'm pregnant?
pregnant women.
Sit down.
Who told you I'm pregnant?
You are.
Are you the one who impregnated me?
If there was a message.
How many months?
I asked you.
Eh?
Are you the one who impregnated me?
How many months? How many months?
You have to be real.
How many?
Nikuulize. Let us be realistic here.
Tukue.
Hmm? Kitu ya kwanza mi kitu yenye najua. Being in a marriage for over 6 years, mambo ya familia ni watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
But
Wakati ngoja, hapana, allow me.
Sini, wewe ndio umeleta third party.
Sinajieleza, sinajielezea. Najielezea. You are the man of the house, of course.
Why are you putting words on my mouth?
I'm not putting any word in your mouth.
Mbona unaniuliza kama mwanaume niliona mwanaume akizaa?
Sasa basi si uniulize swali. Ask me. Wacha kuniambia vitu zenye uliona. Mimi sijui uliona nini. Nikafikiria labda uliona mwanaume ikakushtua unataka kuuliza bibi yako, babe. Mwanaume akizaa inakuanga je?
Why you jump? Mbona unaruka into conclusion na haujaiti?
Okay. It's okay. Aya, ask me a question. Let me answer you.
Who was the guy?
Which guy?
That small, small kid.
Which small kid?
The one who you were with the car.
With him where? Where?
You are even asking me.
My goodness. See, I'm answering. You asking me something.
In the car that I bought.
Which car you bought? Which car did you buy?
Now you're even asking.
I'm asking you, ni gari gani ulinunua?
Which car do you drive?
Mr. Director, which car did you buy?
Which car do you drive?
The car I drive, it is 50-50 combination cash between yako na yangu, for your information.
Hey, 50-50. How much did you buy it?
I gave you over 600,000.
600.
Uongezee kwa hiyo pesa uninunulie gari.
Si wewe ulitoa 200,000.
So kwa ile gari bado kuna jasho langu pale.
200,000 juu nilikuwa nimesema ukasema uongezee ndio ununue hiyo ingine yenye unataka.
Which 200,000? Do you want me to show all the transactions I made on that day?
Hey, show it. Show it.
I should show.
Show it.
I should show.
Show it.
Ehe, wait.
Niambie
Kishinda kushinda pa. Oh, ndio maana unajivunia huko nje ukiambia wanaume ulinunulia gari. Gari yenye nilitoa nusu ukatoa nusu. In fact ni kitu kidogo sana uliongeza kwa nusu yangu yenye niliongeza.
nusu gani?
I gave you 600,000. The vehicle was just 1.6 M. Na ukaniongezea kitu kidogo, kwani mimi sikujinunulia gari? Sikujinunulia. Unajivunanga ukisema ni jasho lako peke yake? Wewe.
I can remember very well.
What are you remembering?
Nilitoa 1.4 ukatoa 200,000.
Really? Kwa hivyo hiyo 200 si pesa kwako. Si 200 si pesa. I'm asking you.
200,000 utanunua gari gani?
Kwa nini? Nirudishie basi, chukue gari lako. Give me my 200,000, take your vehicle back. Sababu naona umekuja tujibizane. Hujakuja to solve.
I'm tired of this woman. I'm really tired.
Hujakuja to solve.
Bro,
I'm tired of this woman.
bro.
You can never be tired of me.
Okay, okay,
I didn't marry a toxic woman.
I'm telling you, you have not even seen the wait, usinifanye niendelee kuongea.
Okay, madam, are you ready to explain everything to your husband in a clear way, or else I'll do my part?
Officer.
You know, I always do my job, eh?
Officer. Officer.
Yes.
Wewe nani alikuambia ukaelezee mambo yenye mimi nilipaswa kuelezea mume wangu?
You know one thing?
Umewahi
Wewe ulinielezea.
You know one thing
nisikia kwa nyumba yako mimi?
Wewe ulinielezea.
nitakwambia. Good. A very good question.
Tuanze hapo.
Hiyo ni mambo yenye ulikuwa unauliza kwa simu. Haya maneno ni maneno ya kuuliza kwa simu.
Nilikuuliza. Nilikuuliza.
Uliniuliza, sikatai.
Ulinijibu aje? Jibu tu hivyo hivyo vile vile ulinijibu.
Nilikwambia ilikuwa acting, and in fact it was ilikuwa acting.
So right now even you're acting, eh?
Who is acting?
Ah.
Officer.
Ilikuwa acting gani? Okay. You can hear her calling me officer, right?
If ni acting, mbona ulikuwa unakataa kuingia at the first place?
Uh-huh. Sini studio acting. Why not?
Officer. Nimekuangalia, nimekusoma, nimekumaliza.
Good.
Mpango wako niko, najua, nimeanza kuuona. Hii ndio plani yako.
Nielezee uko aje? Gani?
You brought my husband all the way from Middle East to here.
Yes. Not me.
Ndio, who?
He came for his business.
He came for his business. Which business?
And you are the business.
I am the business.
Yes.
Nani alimuinvolve kwa hii business? If not you.
You. You.
Kwenda mahali na mtoto kukunywa pombe kwa gari, actually it was that the thing we were discussing, kwa sababu I was organizing something. Nilikuwa nje, eh? I was calling someone and he will be here. Actually analetwa. Somebody mwenye ako chini yangu. So just be open to your husband and tell him the truth, whatever he wants to hear, because he came here to get it from you. Ama namna gani ndugu yangu? Yeah. Ujibonge. Otherwise hii mambo ya kukasirika kurukaruka wekaka kama chura, it makes sense to me.
But instead of her nini talking to me, he's raising voice on me.
Yes.
I'm just even wondering, am I the man of the house?
Actually,
Hata wewe ofisa ya kusema ukweli. Let us be realistic here.
Tukue.
Kitu ya kwanza mi kitu yenye najua. Being in a marriage for over 6 years, mambo ya familia ni watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
But
Wakati ngoja, hapana, sinajielezea.
Si wewe ndio umeleta third party.
Najielezea.
Yes.
You should allow me to explain myself.
Yes.
Since kwa familia ni watu wangapi?
Wawili.
Wakati aliniuliza kwa simu na akaona ni kama kuna kitu ninaficha, hivyo tu amekuja akapitia kwa ofisi. Angekuja direct nyumbani. Anihoji sasa face to face.
Yes.
Akiwa ameniangalia. One on one. Babe, please allow me to talk. On on one. Aniambie haje, baby, kuna kitu nilikuuliza nikiwa mbali, nikiwa kazini, na nikaona hautaki ku open up. Sasa nimekuja u open up na uniambie ukweli, sababu hii issue naweza ipeleka mbio beyond, unaona?
Sawa.
So tell me everything.
Yes.
Kama mke na mume.
Mume.
Lakini instead of him doing that, unaona vile alifanya? Aliamua kuingia kwa akaunti zenu, achukue namba zako, mcollaborate na yeye, ndio mkuje sasa mnihukumu. Is that how a family should be nini? Hivyo ndivyo familia inafaa kuendeleza?
See, you are asking a question. Let me ask you a question.
Ask me.
Who brought the third party?
Which party? The third party?
In the marriage.
In the marriage. Now what kind of a question?
See, you've asked a question. I'm asking you a question.
Yes.
Okay. So what are you insinuating? In fact, what are you insinuating? What are you trying to insinuate?
Wewe ulienda, tulioana mimi na wewe. Ukaenda ukatafuta third party. Ambaye ni that boy. Hata sijui ni wangapi. Huyo ndio tumeona. Najua kuna wengine wapi.
Stop being stupid. Unataka kuanza sasa kukuongezea Not throwing words.
Now you are throwing words on me.
Wewe vile unanijua, umeweza kuhesabu na hesabu wangapi unahesabu?
It seem ni kama sikujui juu the way you are acting now, the way you are acting now, the way you are acting now, it expresses more of you.
Hesabu basi. Sababu huyu mlaghai hapa fisi ya mtu ilikwambia kuhusu sijui za kina. Okay, listen. Eh? Mimi najua wewe ni mume wangu. Hata ufanye nini? I am your wife. Upande juu ushuke chini, I am still your wife. Na usisahau
This is why I'm not raising words on you.
watoto ni wangapi? Wawili. And they are your responsibility, they are my responsibility. So whichever decision you take now, just take it knowing that it is our kids who will be affected by all this. Jojo turaga atiri, njogu ciĩrĩ ciaringana, nyaki nĩyo yũmaga.
Mimi
For your information, ndovu mbili wakipigana, nyasi ndio inafanya nini? Ndio inaumia. Umesikia?
sasa unaniita ndovu.
Mimi na wewe ni ndovu. Tukiumia nyasi ni watoto. So kama umekuja tuongee tu solve. Ukae ukijua vile utaisolve, the way you conclude it.
Wewe ndio
It affect either your kids. Mimi naweza ni affect ndio na nitaheal. Sikatai. I will not be the first one wa kudivosiwa. Lakini watoto wako ujue they will be more affected by this more than their mother. Kwa ukijua hivyo.
Bro,
So when we solve, solve it amicably.
let me give you a surprise because
Officer.
kijana kuja hapa. Hata yeye huyu mtu hapa.
Hey.
Kuja. Ndio huyo huyu ndo sasa walikuwa na yeye kule wenye walikuwa. Ndio huyo.
Ebu, where are you going? Ebu sit here.
Kaa ndugu yangu.
Sit here.
Oh.
You want to go? Go. So you're the one who, so you said you want a solution. Where are you going? Stay here.
Solution. We are finding ama looking for solution. Not the solution is
Come here. Okay, go. Go then.
Sasa nenda ukae pale.
Go then.
Amka.
Hey, you want to be the boy?
Babe, please. No. I want to sit here.
Go there. Go there.
Anataka kukaa na mpenzi wake.
Hapa, wewe wacha kuongezea chumvi hapa wewe.
Anataka kukaa na mpenzi wake. Acha akae na yeye hapo. Si wameishi na yeye.
Sit here.
Wacha mimi nisonge.
Sit here.
Nisije nika good. Mister.
You don't even have the audacity.
Sasa. Haya. Do you know him?
Now you are shameful.
Who knows who?
No, I don't know.
Haya, nyamaza, nyamaza. Sasa mi am controlling my show now. Now, bro, kuna time nimeacha mkiongea hapa, I was organizing. He is under my control right now, okay? Mister, unajua huyu?
Hapana, mi hata sijaimuona.
Oje muona. Ndugu yangu. Umeona huyu mahali?
Mimi sijawahi muona.
Hujamuona mahali?
Now you are shameful.
Eh?
Kwani nani huyu kijana? Huyu kijana
Hiyo unaniita kijana?
si kijana.
Mind your tongue, my friend.
Unaniita kijana?
Mind your tongue.
Is your co-husband.
Co-husband.
And your wife is here.
Now you can talk. Now you can talk. You had a lot of things you wanted to talk. You are raising voice on me.
Me, I don't know anything. I don't know what you're talking about. Wewe unanijua wewe? Do you know me?
Mzee, ni fault yake, mi si fault yangu.
Unaita nani mzee ako na ndevu za white?
Mi si fault yangu, ni fault yake. Yeye ndo aliniingiza kwa hizi vitu zote.
Who's?
Mi hapana.
Look at this small rat.
Hata yeye mwenyewe aliconfess kwa mzazi wangu, yeye ni fault yake, mimi sikuwa kwa hizi vitu zote. Huyu madhe alikuwa ananitumia kupata do.
Anakutumia kupata pesa. Ni nini sikupati?
Actually, mwelezee vizuri. Otherwise anaweza kutandika huyu. Ako na hasira na nyinyi. Acha niwapee time muongee. Niko hapa tu, siko mbali. Niko hapa.
Wewe useme ukweli.
Niseme nini?
Sasa
Unataka niseme? Oh, ngoja.
Na msibishane nikiwa hapa, mimi nitawanyorosha nyinyi wote.
ile pesa yenye nimekuwa nikikutumia unasema ama ajui hata ajui kama iko ndo nilikuwa nakutumia, si ndio?
Sasa unatumia pesa hata na mtoto? Unatumia pesa hata na mtoto?
Unafanya mimi nidanganye babangu, mimi ni risk.
Pesa yangu ikusatisfy?
Tumia pesa gani? Muuliza nitumianga pesa ngapi? Au usiniharibie ndoa wewe. Unanitumianga pesa ngapi wewe?
Nani anaharibu ya mwingine?
Mimi na
Wewe ndio unaharibu maisha yake.
Naharibu maisha ya nani?
Wewe.
exactly, huyu msee ndo anaharibu maisha yangu.
Na nini? Wewe funga mdomo. Hebu shut up when I'm talking to my husband, you fool.
So now you have a husband na
I said you shut up.
Hebu tell me what has been going through.
And mind your tongue.
Hebu nyamaza. Nini imekuwa ikiendelea?
mi mwalimu alinikujia akaniambia atakuwa akisort marks zangu zinakuwa mzuri. Mi nikakubali tu. Mi hata hiyo tu ndio kitu ilifanya nikubali. Yeye ndo alini approach, sio mimi nilimu approach. Alafu sasa kuendelea endelea hivyo akaanza kuniitisha pesa na mi juu babangu ako na do, mi naitisha tu. Na yeye ndo anajua huyu msee nini fault yake, huyu bibi yako, sijui bibi yako ama ni nani.
Na hiyo yenye mlikuwa kwa gari.
Yeye aliniita.
Nikakuita tuende wapi na wewe? Mjinga hisi wewe ndio
Kwani je ya kitu kwa je
Mukalewe pamoja. I found them drunk. Both of them.
mi siko
Mnalewa hata na mtoto.
Akonda juu kijana.
Mtoto.
wewe 2 weeks back.
Huu ndio mtu wa kulinganisha na mimi?
Unasikia? Amebakisha 2 weeks akuwe adult huyu. Ijapita siku ingine. Itakuwa wana wa.
Mimi unanilinganisha na mtu kama huyu.
Beba, hapana.
Sasa saizi umeshuka juu
Hapana, you.
Naona sasa hivi venye ananyenyekea hapo na venye alikuwa na kiburi.
Mimi nimekwambia nikiongea na mume wako.
We shenzi. Hata una haya. Una shout. Saizi ndio huyo umekuwa nini? Umekuwa umbwa, umerudisha mkia.
Yaani hata bwana wako ametoka majuu.
We jaribu.
Actually unafaa uvutwe kazi. By the way.
Hauna haya. Nyinyi ndio mnaandikananga mkifutana. You are shameless. Hebu allow me to talk to my husband.
Hebu keep quiet. Mimi nimechoka na wewe.
Pepa, hapana, ngoja, hapana.
Mimi nimechoka.
Je, sasa mimi mambo yao wawili si ungeacha waongee, mimi umeniingisha kwa mambo yao wawili kwa nini?
Mimi nimechoka.
Mi hata sifai kusikia wakiongeleshana.
Nimechoka, nimechoka.
We actually, ungefaa kuwa hapa. The reason as to why uko hapa ni jamaa alikuwa ameniambia nikutafute before kwe. Sawa? Akuje. Na akuone. Hana ubaya na wewe.
Sasa si ashaniona, sasa si mimi niende.
Sikiza kwanza, sikiza, wacha kiherehere. Sikiza.
Hiyo ndio shida yake kuongea mingi.
Tuende.
You look okay ukiwa hivyo. Utapigwa. Hapo utapigwa. And you know your mom ndo ameniruhusu kuja na wewe. Ndio ameniruhusu.
Haukufunzwa discipline?
Huyu ndo disciplinarian, muulize.
Huyo sasa. Nasikia ashasimamishwa kazi tayari.
Si umesema uko niko kwa pame yako? Niende sasa.
Hapana.
Si kazi yenye nilikutafutia ndio inakupatia kiburi?
Si uliniambia bwana wako ako na pesa.
Wewe. Mimi usiniongezee machungu wewe. Nikugonge saa hii jicho moja nikutoboe wewe.
Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Mimi sitaendelea.
Actually mzee, mimi naona huyu bibi yako si ashavutwa kazi, mchukue muende na huko majuu. Juu akiwa huko Kenya ataharibu wanafunzi wote.
Hakuna mahali mimi naenda na yeye.
Ama muache mdivorce basi.
Hakuna mahali mimi naenda na huyu.
Ateseke hata yeye. Juu pia yeye amefanya nimeteseka. Ile vita mamangu alinicharaza hata siwezi compare na kitu kingine.
Si umekuwa ukipeana pesa? Hata sasa wewe ukae upewe juu sasa mimi sikupatii tena.
Sasa bro, huyu ndo mwenye mimba.
Kipea nani pesa?
Wow.
Mimi nasema ukweli.
Wow.
Hatukufanya DNA wewe mzee.
Ndiye gani yu?
Wow.
Si ulisema utafanya, kwani hujafanya bado?
Unifanya nikutukane wewe.
Nilikuuliza how months? How many months?
Babe, I'm not pregnant. Acha kukudanganya hapo.
How many months?
I am not pregnant. Why are they lying?
Mimi sina nguvu ya kupigana.
Lakini je, hatukufanya DNA wewe?
Mimi nguvu ya nimebakisha ni ya kufanya kazi zangu. Sina nguvu ya kupigana. Kama una expect kuniona nikipigana, sina nguvu ya kupigana.
Me, I'm not pregnant.
Sasa what you will do,
Which evidence do they have that I'm pregnant?
mutashikana na huyu, si
Mimi sishikani na mama.
Funga hiyo mdomo wewe.
si mimi.
Nimekwambia bwanangu akiongea unafunga mdomo. Small rat.
Mutashikana nyinyi wawili mwende muanzishe familia, watoto wangu nitawalea.
Babe, I'm not pregnant for anybody.
Mimi
Sina mimba ya mtu na wewe sasa ni nini?
mutashikana.
Ona ako na nguvu hadi ya kukugonga mbele ya watu, anakugonga.
If I nimemgonga.
Ana
Nani amekwambia nimemgonga? Umeona nikimgonga?
wewe bibi yako hata hana adabu.
Endelea kuongeza chumvi hapo unyang'au hii. Hauna haya. Babe, I'm not pregnant.
Unasikia? Na ni mwalimu.
Ya, saizi nyinyi ni bibi na bwana.
Na ni mwalimu na
Bibi na bwana mgani?
Nyinyi wawili.
Hapana baba, hapana, you cannot do this.
Hapana.
Mimi siko wewe, mimba iko wapi?
Hey.
Toa evidence. Muonyeshe text ya mimba yenye ulinipima.
Wewe na yeye mshikane
Sababu naona hiyo mpango mko nayo ni
toa evidence.
muone.
toa text, toa text.
Iko wapi evidence?
Nataka kipimo yenye itamuonyesha ukweli niko na mimba, toeni.
Hakuna text. Atoe DNA kama tulienda
Siwezi kula chakula yenye
Mimi
DNA.
bwanangu anatumianga pesa nikule ndio.
nakujua vizuri kabisa nikitoka huku au hata kama ni miezi 4 ukuwe
Hapana, amekula vizuri. Tunangoja tuende.
Baby, nimekula, nimedish poa. Kama uniamini toke twende saa hii nipeleke OC. Achana na hawa watu machochezi.
Tuende.
Huyu ni mchochezi huyu. Ati niko na mimba.
Huyu ni J.
Wewe uko side gani? Uko huku ama uko huku ama uko wapi?
Mimi najua ana mimba ni maybe ni yako.
Bas. Kwanza huyu anashinda kunikatia tena kuonyesha message babe.
Eh.
Mimi mimba muleo mtoto, mimi watoto wangu nitalea.
Mimi sina mimba ya mtu na nimesema sina mimba ya mtu.
Hana mimba wewe mzee.
Watoto wangu, na usiniite mzee.
Mimi sina mimba ya mtu mimi, na kama unataka evidence enda unipeleke.
Usiniite mzee.
Hana mimba kijana.
Na unajua utapigwa hapa.
Sasa mimi simjui jina, kwani nataka nimuite aje? Na nikimuita mzee hataki kuitika, na nikimuita kijana hataki. Kwani nitamuita aje?
Nitakuwa gentleman. Sema hivi.
Babe, mimi sina mimba ya mtu.
Mimi sitaki, mimi hii ni familia mbili, hata mnafaa mkae na yeye. Kuja tukae na wewe hapa. We.
Hapana babe, mimi sina mimba ya mtu.
Hebu usinishike, hebu niwache.
Hapana, mimi sina mimba ya mtu.
Wewe mimi sitaki kukaa na wamama wewe.
Mimi sina. Unaita nani wa mama ng'ombe hii?
Wewe si ni mama.
Unataka kumpiga?
Piganeni, hii ni familia.
Babe, hapana, mimi sina mimba ya mtu. Mimi sina mimba ya mtu.
Aya.
Hii ni chakula yako yenye unaniachianga nakula.
Niwache. Niwache, niwache, niwache. Mimi si umeniambia sikuwezi. Wewe ndio umejinunulia kila kitu uko nayo.
Amekuweka hapa.
Umeniweka hapa. Muoane, muanzishe familia yenu. Mimi niko na
Mimi kwanza hata hii simu yako hii sitaki. Shika. Hata alikuwa ameninunulia simu ndio hii. Sitaki. Mbango ako na nitachukua iPhone zangu ndizo ndo nitakuwa natumia.
tajiri. Tajiri. Tajiri.
Mchukuane mwanze familia.
So umeona, so umeanza kuona mimi sina makosa, yeye ndo ako na makosa. Kwani mimi simu ni yame
Mchukua.
Kwani ulikuwa uko na wako una, hebu funga mdomo wewe sababu unanifanya nikasirike zaidi.
ni?
Do not irritate me the more you.
Hapana.
Wewe nitakugonga makofi saa hii wewe ushangae.
Jay.
Mimi sitakuogopa nikiogopa mume wangu nikae hapo kukuogopa, nikiogopa pesa niogope niangalika kama wewe na kupiga.
Si nimekuambia hii si kesi yangu, kwani unanileta kwa kesi yenye si yangu? Si bibi na bwana waongee.
Hii ni familia yenu mwanzo.
Mbona unanileta kwa hii?
Familia nani? Mimi sina familia na mtu mimi. Familia yangu ni wewe.
Yako na watoto wako wawili tena wewe ni wewe
Mimi si watoto ni
Wewe funga
unasema.
wangu.
mdomo hapo wewe. Nani tulikuwa na wewe nikiza?
Watoto ni wangu, hii ni familia mpya.
Si wewe ndio unashinda ukituona.
Funga hiyo mdomo wewe usikue. Acha kuingilia mama yangu. Baba, ona.
Jace, unasikia sifai kuingilia boma yao, nini mnanileta hapa basi? Siwache mimi niende shughuli zangu.
Nitakukula kibali wewe. Ona baba, ona.
Mi wachana na mimi.
Wache, unaona haka kalikuwa kametumwa. Ni agent of the devil.
Aka unaita aka igu ndio bwana yako sasa.
Mimi si bwana yake wewe. Wewe ndio bwana yake.
Mimi nimechoka.
Unachoka na ndoa wewe.
Na bado unaongea?
Nyinyi ndio mlishikana wawili,